Hawa ni walinda milango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa chini ya mwalimu wao Daniel Cadena. Walioko hapa ni walinda milango watatu wakiongozwa na mwenyeji wao Morocco Ayub Lakredi, wakiwa sambamba pamoja na Ali Salim, lakini pia yupo bwana mdogo Feruz pia kama ambavyo unashuhudia hivyo. Feruz ndiye ambaye yuko kwenye hili pira hili, sijui linaitwaje kitaalamu, mambo ya mchezo wa mpira tena huo. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi haya, mwalimu Daniel Cadena akiwa anasimamia kuhakikisha kila aliyoko hapa anapata tizi nzuri katika maandalizi haya ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Na michezo miwili iliyopita ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba amefanikiwa kupata sare katika michezo yote. Alianza mlinda mlango Ayub Lakredi akiruhusu goli moja katika mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini baadaye suluhu ya bila kufungana ama clean sheet akiipata pale katika uwanja wa Obed Itani Chilume Stadium pale nchini Botswana. Na hivi ndivyo ambavyo zamu yake sasa kula tizi la namna hiyo Ayub Lakredi. Wakati anakuja kuja Ahmed Ally alituambia tumuite Ayub Mwarabu, lakini ni Ayub Lakredi, nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mlinda mlango ambaye tangu amekuja mwalimu Abdul Hak Benchika amesimamia katika michezo miwili na yote amepata nafasi ya kuanza mlinda mlango huyu Ayub Lakredi. Lakini yote kwa yote ni maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, ambapo Lunyasi anajiandaa kwenye mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca. Anakwenda kukutana aliyeshika nafasi ya tatu katika kundi na anaburuza mkia. Simba yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 2, wakati Wydad yeye anaburuza mkia akiwa na hana alama zozote baada ya kupoteza michezo yote miwili ambayo amecheza kuanzia ule wa ugenini ama michezo yote ambayo amecheza ugenini. Alipoteza dhidi ya ASEC Mimosas, baadaye akapoteza dhidi ya Jwaneng. Mchezo wa Jwaneng alipoteza akiwa nyumbani kwake, akipoteza goli 1-0. Baadaye akaenda ugenini dhidi ya ASEC na kwenyewe pia akapoteza goli 1-0. Katika michezo yote amefungwa goli 1-0. Hivyo nafasi kwa mnyama kuona namna gani ambavyo anaweza kupata naye walau kama alivyopata ASEC, kama alivyopata Jwaneng, na yeye sasa Lunyasi apate, ili walau mioyo ya Watanzania kuona mnyama anaipeperusha vyema bendera ya taifa inakuwa sawa bin sawia. Jukumu lote hili linaendelea kusalia kwenye mikono ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo mwingine katika wawakilishi wa Tanzania, mchezo ambao umetamatika ni Yanga Afrika ambao walikuwa pale nchini Ghana, wenyewe wametoka sare ya kufungana goli 1-1, Pacome Zouzoua akiwanyanyua tena wana Yanga baada ya kusawazisha kwenye mchezo dhidi ya Ahali. Leo tena amesawazisha katika mchezo wake dhidi ya kikosi cha Medeama pale nchini Ghana. Jukumu hilo ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, lakini wananchi wanatafuta walau ushindi wa kuona namna gani mambo yatakuwa mazuri katika hali ya aina yoyote ile, ili kila kitu kiende sawa bin sawia. Mwalimu Daniel Cadena akiwa na jukumu la kuhakikisha kwamba walinda milango hawa wote wanapata nafasi ya kuonyesha kile walichokuwa nacho, lakini mazoezi muhimu ambayo yeye anaweza kuwapa na kuhakikisha wanapata kila kinachowezekana kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, lakini pia vivyo hivyo katika maandalizi ya michezo mingine. Sasa anawapanga, lakini aliyepo golini ni Ali Salim, yeye ndio ambaye yupo golini. Sasa wengine Ayub Lakredi pamoja na Feruzi basi wana jukumu la kupata kila kingine ambacho kinaweza kutokea kulingana na mwalimu anavyoelekeza. Na hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kushuhudia walinda milango hao wakiendelea kunolewa na mwalimu wao Daniel Cadena. Nimekuambia kwamba golini ni Ali Salim, kule yupo Feruzi pamoja na Ayubu Lakredi. Sasa kuonyeshe hivi ndivyo ambavyo mwalimu anatoa maelekezo kile ambacho anakiweza. Jukumu ndio hilo, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Ni kuacha usikie testi ambayo wanaipata walinda milango hawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia.
Come on. Bravo Ali. The last one, the last one. Bravo Ali, good job. Very good. The ball again, please.